Wenyewe wanakuambia lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Na ndio maana unakuta mara nyingi sana katika vitu vya kuhisiwa hisiwa hivi, hata kama mtu hauna uhakika, lakini mara nyingi sana mwisho wa siku linakuaga linatokeaga kweli. Kwa mfano, ukisikia sana habari za mtu anahisiwa kwamba ni mjamzito, hata kama bado haijaonekana, hata kama anajificha ficha, lakini baadaye kweli jambo hilo linatokea kweli, kwa sababu hata katika mastaa wengi ambao sasa hivi wameshajifungua ama wengine mimba zao sasa hivi ni kubwa, taarifa za chini chini zilitufikia muda mrefu sana kwamba mtu huyo anahisiwa kwamba ni mjamzito hivyo hivyo hivyo, japokuwa wanaotuletea hauwezi ukawaamini kihivyo, lakini mwisho wa siku ni kweli Nandy huyo hapo ni mjamzito kweli. Lulu alihisiwa hivyo hivyo kwamba ni mjamzito, Tunda alihisiwa na ni kweli wote wamejifungua, na mwingine Nandy huyo hapo ndo anasikiliziwa kwa sasa hivi. Sasa je, issue ya Zuchu inaweza ikawa ni kweli? Kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda muonekano wa Zuchu unazidi kubadilika, lakini pia stori za yeye kuhisiwa kwamba mjamzito zinazidi kuenea. Na yeye mwenyewe unakumbuka kwamba juzi kati tu kupitia Snapchat yake aliweza kurekodi video akiwa anacheza kweli, anakata maono, tukasema jamani, Zuchu huyu huyu ambaye hajawahi kwenda Uturuki mbona ananenepa hivi? Yaani kule nyuma ni mashallah, yani si haba, ni vitu ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anajishangaa kabisa, na hata watu wengi pia wamekuwa wakishangaa kwa sababu watu wanasemaga Zuchu ni kimbaumbau, hana sura wala hana shepu. Yaani unajua mtu unaweza ukapewa kitu ukapewa hiki na ukanyimwa hiki. Sasa wanasemaga Zuchu amepewa tu sauti, ila sehemu nyingine huko hivyo. Na mambo mengine kama hayo. Lakini siku hizi tunamuona namna ambavyo Zuchu anazidi kunenepa ama anazidi kuongezeka ama kutanuka baadhi ya maeneo, japokuwa mwenyewe anakuambia hajawahi kwenda in Aristotle voice kwamba hajawahi kwenda Uturuki, hajawahi kukata utumbo, hajawahi kufanya chochote, yeye ni mazoezi tu, mazoezi na yeye. Lakini sasa kama ni mtu ambaye anafanya mazoezi pengine au kama anafanya diet, inakuwaje kitambi kinazidi kukua? Inakuwaje na hizo sehemu nyingine za mwili zinazidi kunenepa? Kwa sababu unajua matokeo ya mazoezi mara nyingi sana, kwa mfano ya tumbo, ni ina sababisha kwamba lile tumbo kupungua ama kuwa na slim tummy, ina maana kitambi kinapotea. Na Zuchu kwa habari ya mazoezi anafanya, yani karibia kila siku anafanya mazoezi na tunaona kabisa. Sasa inakuwaje mazoezi haya hayaonyeshi matokeo? Au amefocus kwenye mazoezi ya kuongeza shape na sio tumbo? Kwa sababu ka shape kana kuja kuja. Kwa ukijumlisha hilo tumbo, kitambi chake hiko pamoja na maeneo mengine kama uko nyuma na wapi, kwa watu wengi sana wanaamini kwamba huenda ni kweli ukawa ni ujauzito. Sasa huyu hapa Chakubanga aliandika kwenye Instagram page yake, aliposti picha ya Zuchu, alafu akawa anasikitika sana. Yaani Azifu anaelewa kabisa kwamba Zuchu ni mjamzito, alafu sasa anamsikitikia kwa sababu watu walikuwa wajui, yani kwamba kama hata yeye anaweza kajilegeza kiasi hiko na kushika mimba ya Diamond, kwa sababu sio kama ni ujauzito tu, bali inasadikika kwamba ni ya Diamond, kwa sababu yeye ndiye mtu ambaye anamdate kwa sasa ama yuko naye na ukaribu kihivyo. Kwa hiyo lolote litakalotokea, basi Diamond Platnumz anahusishwa moja kwa moja. Kwa hiyo yeye amesikitika kuona kwamba hata yeye pia amekuwa mzembe kiasi, wakati historia za wanawake wengine anazijua kwamba wote waliopita hapa kuweza kutoka bure, wameweza kutoka wakiwa wanaitwa mama, wameweza kutoka na watoto. Na hivyo hata yeye pia watu wengi sana, hata alivyokuwa anaanza ukaribu na Diamond, Zuchu alinyoshewa sana vidole, alionywa sana, akaambiwa mama, hapo wote historia zao unazijua. Kwa hiyo tunakuomba wewe mfano mwema, uolewe haraka, usije ukachezea chezewa nawe ukashika mimba. Afu ukizingatia Zuchu sasa hivi ni mwaka wake wangapi huwa 29. Yes, mwaka wake wa 29 anaelekea 30 huko. Kwa ni mtu ambaye kama ni kuingia kwenye ndoa ndio mida yenyewe hii na mambo mengine kama hayo. Sasa huyu aliandika akasema, nilivyokuwa namuona mjanja, kumbe na yeye kanasa. Haya, kwa hiyo tutegemee mtoto na Zuchu au ndo atatoa. Mimi niko hoi, maana watu siku hizi hata mithali hawazioni, mtu kusoma uwezi, hata picha uoni. Haya, single mama mtarajiwa, anza kilimo mapema ili usikose hela Pampers. Unaona? Kwa ameandika hivyo kwamba alikuwa anamuona mjanja, kumbe na yeye hivyo yani amenasa. Kwa tutegemee mtoto kutoka kwa Zuchu, au anajiuliza kwamba anaweza akafanya abortion kwamba akaitoa. Kwa ndo hivyo anakuambia kwamba watu hawaoni, lakini hata picha, yani tuseme kusoma hawawezi, lakini hata picha vile vile hawaoni, kwa sababu ukijaribu kuangalia picha nyingi sana za hivi karibuni za Zuchu, hata kuna picha fulani nimeishangaa kweli kweli ya kwenye ile tangazo la Infinix, yani ana kitambi kabisa, yani hata akivaa tight, akivaa suruali ambayo amevaa kwa juu ya tumbo kwa kitambi kanaonekana, wakati wasanii wanajitahidi Kweli kweli kuficha vitambi vyao na kuonekana na miili fulani hivi ambayo haina kitambi. Sasa ni kwa nini Zuchu ameruhusu kiasi hiko? Kwa hiyo ajiandae na yeye kuwa single mother, na ili asiaibike kuanza kulialia mahakamani, huyu jamaa anamshauri kwamba aanze na kilimo kabisa mapema ili asikose hela Pampers, kwa sababu hakuna mtu ambaye ameachwa salama na Diamond. Ni lazima apitishwe sehemu fulani hivi. Diamond sijui inakuwaje, baby mamas wake wote, hakuna baby mama ambaye hajawahi kulalamika kuhusiana na child support. Yani hakunaga. Inafikia kipindi mtu analalamika kabisa. Zari alishawahi kulalamika, Hamisa Mobetto hadi mahakamani walipelekana, Tanasha Donna ndo usiseme. Kwa hiyo hata huyu Zuchu pia anaambiwa embu anza kuandaa mazingira ili hata kama siku ikitokea la kutokea huko basi ujue kabisa pa kutokea. Lakini kuhusiana na kuonywa kwa Zuchu ni muda mrefu sana amekuwa akionywa, yes, amekuwa akiambiwa kabisa kwamba kaa kwa kutulia kwa sababu unamfahamu vizuri sana, na hata yeye mwenyewe uzuri ni kwamba Dai anajifahamu yeye mwenyewe. Na wengi sana walitarajia ndoa pengine Ramadhani kiisha, kutokana na yale yaliokuwa yakiendelea sana mitandaoni, mara oh ndoa, hongera mwana yetu, sijui nini, kumbe ilikuwa ni jambo la Airtel. Lakini ndo hivyo, ni wishing ama ni shauku ya kila mmoja kutaka kumuona Diamond akioa, pengine amuoe Zuchu, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kwamba Zuchu na yeye angeingia huko. Juzi kati niliona ameposti kwenye Instagram page yake mara tu baada ya watu kushangaa lile shepu lake nini nini, ya kumwambia Zuchu katoa wapi hii wowowo. Zuchu akasema jamani, wengine walishaanza kuzusha kwamba anavaa vigodoro. Akasema basi ngoja nianze kufanya diet jamani, maana nikinenepa kidogo tu mnaanza kusema kwamba navaa vigodoro ama nimefanya surgery na nini. Akasema ngoja kwanza nirudi kwenye diet ili mwili wangu ukae sawa. Kwa pengine kipindi cha kati hapo alijiachia sana. Yes, anafanya mazoezi lakini diet hatumii. Pengine ndo hivyo imesababisha mpaka mwili wake kuwa hivyo na watu wengi sana kuhisi kwamba pengine ni mjamzito. Kwa kweli hakuna msichana yoyote yule anayeanza mahusiano na Diamond Platnumz bila kupewa kitchen party kwanza. Kwa sababu hata Zari nakumbuka alishawahi kumwambia Tanasha yeye asubiri tu kulea. Na hatujakaa sawa tu akasema jamani, kumbe Zari alimtabiria mwenzake haya kwa sababu anamfahamu yule, yani anafahamu kabisa Diamond ni mtu wa aina hiyo, kwamba hakuna chochote iko ambacho kitakachofanyika hapo zaidi tu ya mtoto na vitu vingine kama hivyo. Na unapozungumzia mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz, hata mwaka hayana. Walianza ukaribu zaidi mwaka jana, nakumbuka picha zao za pamoja kabisa zilionekana Christmas, usiku wa Christmas yule. Yes, ndo walitoka zao kama wamevaa mavazi sare nini, japokuwa tetesi tetesi zilikuwepo huko chini, lakini si kwamba mpaka sasa hivi mwaka umeshafika, hapana. Na wote ambao wamedate na Diamond na kupata ujauzito, range ya muda inakuwaga ni hiyo hiyo tu. Yes, yani huwa hata hacheleweshagi wala nini. Kwa hiyo ngoja tuangalie, ndio maana nikasema lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Je, kweli Zuchu anaweza kajirahisisha kiasi hiko kwa Diamond akambebea ujauzito pengine hata kabla ya ndoa? Wengi sana walifikiria kwamba ni mjanja, kama ambavyo jamaa amesema palifikiria kwamba ni mjanja, kumbe na yeye amenasa na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, na kama ndo hivyo kwako wewe unamshauri vipi Zuchu? Kama ni kweli kabisa ili jambo ama ana ujauzito, una kipi cha kumwambia? Japokuwa hakuna kitakachoweza kubadilisha, kama ameshika ameshika tu, kama atalea atalea tu, lakini je, unayahisi ama kuyaona ni ya kweli ama ni mbwembwembwe tu za maneno huko mitandaoni? Achilia komenti yako, lakini pia unaweza ukatazama vizuri muonekano wa Zuchu kwa sasa, ili ukiweka komenti yako hapo hiyo imeshiba with evidence. Mary Joseph.